Kwingineko ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amekashifu visa vinavyodaiwa vya utekaji nyara wa baadhi ya wanaharakati wa mtandao wa kijamii ambao wanaikosoa serikali. Ingawa serikali imekanusha kuhusika katika visa hivyo, Muturi aliwakosoa maafisa wa usalama kwa kukosa kukomesha uovu huo. Mwanasheria mkuu huyo wa zamani alisimulia masaibu ambayo familia yake ilipitia baada ya mwanawe wa kiume kutekwa nyara mwezi Juni mwaka 2024, akisema wengi wanaishi kwa hofu katika nchi yao.
Huku Wakenya wakiibua wasiwasi kuhusu wimbi la kutoweka kwa baadhi ya vijana ambao ni wanaharakati wa mitandao ya kijamii, Justin Muturi leo amekuwa waziri wa kwanza kutoa wito wa uwajibikaji kuhusiana na madai ya utekaji nyara vijana wa humu nchini.
For the security forces should arrest and bring to book all those that are involved in the abductions without fail, and all the young people being held in illegal captivity should immediately be freed.
Waziri wa utumishi wa umma alisimulia utekaji nyara wa mwanawe wakati wa maandamano ya kupinga ushuru yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z mnamo mwezi Juni mwaka jana.
I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. It must be remembered that at that time, I was the serving Attorney General of the Republic of Kenya, and as is well known, a member of the National Security Council as comprised under Article 240 of the Constitution.
Muturi alisema ingawa maafisa wa usalama wamekanusha kutekeleza maovu hayo, wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kikatiba ya kuwalinda raia.
The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them as they are happening in full public glare.
Matamshi yake yanajiri huku Wakenya wanne almaarufu Mlolongo 4 ambao ni Steve Mbisi, Justice Musimi, Martin Mwau na Kalani Mwema wakiwa hawajulikani waliko. Wengine watano ambao ni Gideon Kibet, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronnie Kiplangat walioachiliwa na watekaji wao wasiojulikana katika maeneo mbalimbali Jumatatu iliyopita. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin wameagizwa kufika mbele ya Mahakama Kuu ya Milimani mnamo tarehe 27 mwezi huu kuelezea utekaji nyara wa kutatanisha. Giverson Maina, Darubini Wikendi.